Kila kaya itapewa kilo 140. Vilivyoathirika siku za karibuni na kimbunga, upepo na mvua, na kusababisha kaya zilizoathirika zaidi 105 kukosa chakula na huduma nyingine zikiwemo za makazi. Tumefika kwenye haya maeneo kupokea msaada uliokuja kwetu kwa maelekezo ya Rais. Watuma NFRA waje watukabidhi tani 16 kwa ajili ya matumizi ya chakula kwenye hizi kaya 105 ambazo tulibaini kuwa zimeathirika zaidi na zilihitaji hata msaada wa chakula. Kila familia sasa imepata kilo 140 kwa ajili ya chakula, angalau wajikimu wakati wanaendelea kujirejesha na kupata mahali sahihi kwa makazi. Wito wetu sisi kamati ya maafa kwamba ndani ya vijiji kupitia mheshimiwa diwani, kupitia mwenyekiti wa kijiji, wananchi waendelee kusaidiana. Kupitia viongozi wa Chama cha Mapinduzi, chama kinachotawala, waendelee kutoa wito kwamba pale ambapo unahitaji kuwasaidia walioathirika, kwa mfano hawana makazi, basi waendelee kuwa na makazi mpaka watakapopata makazi yao, hata kama ni ya muda, yanayoweza kuwafanya wajisetili.
Kila kaya ipande miti 10. Hilo la kwanza. La pili, tunaelekezwa tujenge nyumba za kudumu, nyumba imara. Tuhakikishe tunajenga nyumba zetu imara ili tuepukane na matatizo kama haya ambayo yanatupata kila mwaka.
Tulioathirika tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tupelekeeni shukurani zetu na zikamfikie. Useme wale Wanyamwanga wanakushukuru wakuti mwasalipa.
Leo naishukuru serikali yetu. Kwa kweli nimezuiliwa na nyumba na mimi sina hata kitu. Ni mtu ninayolelewa tu, wakinipa kidogo na kula, lakini nashukuru.
Serikali inaweza ikatuona kama haya mabati, nyumba ilikuwa na bati kadhaa, inaweza ikatuchangia hata kidogo, maana vifaa vya ujenzi vimekuwa vya gharama. Ili tujikwamue, tunaweza tukarudisha hali yetu kama kawaida, maana hata kilimo chenyewe hakitabiriki.
Baada ya kufanya tathmini, baini upatikanaji mgumu wa chakula, tukapewa idhini ya kuleta chakula kile cha bei rahisi, na kwa halmashauri hii tunauza kilo moja kwa shilingi 680, na hiyo ni kwa wananchi wote. Tumeshafungua vituo baadhi ya maeneo.
Hivyo sitarajii yeyote atakayepewa chakula hiki tutamkuta mtaani anauza, na mtendaji wa kata. Yaani ukigundua aliyepewa chakula anauza chakula hata kilo moja tu, hicho chakula kichukue kwanza, alafu tutajadiliana kama kuna haja yeye kuendelea kubaki na chakula ama apewe mtu mwingine. Chakula hiki umepewa wewe, ukitumie na familia yako wakati unaendelea kupambana kuangalia namna nzuri angalau ya kurejesha makazi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.